Kuja kuona pia meli hii ambayo inapakia shehena ya makaa ya mawe kwa ajili ya kwenda Netherlands, na natambua katika kipindi cha mwaka huu 2022 kuanzia Januari mpaka leo takriban tani 272,000 zimepakiwa hapa kwenda katika nchi mbalimbali duniani. Fahamu hii ni meli ya kwanza kwenda Ulaya. Kwa nichukue fursa hii awali ya yote kwanza kuipongeza bandari ya Mtwara kwa jitihada zao kubwa za kufanya ufanisi katika shughuli mbalimbali za kupakia na kupakia mizigo na kufanya operators mbalimbali au wasafirishaji mbalimbali kupenda kuitumia bandari hii ya Mtwara kama sehemu ya bandari zetu za Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kipekee pia niwapongeze kampuni ya makaa ya mawe ya Ruvuma kwa kuendelea jitihada za kufungua masoko na kutumia vizuri fursa ambazo zimewekezwa na serikali kwa maana ya uwekezaji wa katika bandari hii, lakini pia fursa bora za kufanya shughuli za kiuchumi kwa ajili ya kampuni yao, lakini kwa ajili ya uchumi wa Tanzania. Rai yangu makampuni mengine mbalimbali yafuate mfano huo kwa ajili ya kutumia bandari ya Mtwara, lakini pia kufungua shughuli za kiuchumi, kwa sababu serikali imeboresha sana mazingira ya kufanya shughuli za kiuchumi ndani na nje ya Tanzania. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara, naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha bandari hii ya Mtwara kwa kupata uwekezaji huo mkubwa ambao umefanya sasa hivi kufanya kazi masaa 24. Kama mlivyoona hapa, tumeambiwa wanafanya kazi masaa 24 kwa shift 4 ambazo zinaendelea kufanya kazi hapa, na maana upakiaji na upakuaji wa mizigo unafanyika kwa kasi kubwa na
Mushi, kaimu mkurugenzi wa masoko na uhusiano kutoka makao makuu ya TPA. Tunaungana pamoja katika tukio hili kubwa kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema. Meli yetu ya Southern Cross itaondoka na mzigo wa tani 59,960. Hii ni rekodi ya juu kabisa kwa bandari yetu ya Mtwara, lakini ni jambo jema zaidi kwamba sasa tumeweza kuyafikia masoko ya kimataifa zaidi, kwa kuwa mzigo huu unakwenda katika bara la Ulaya, unakwenda katika nchi ya Uholanzi, katika mji wa Amsterdam.
Bandari ya Mtwara. Tunaishukuru serikali yetu kwa sapoti kubwa iliyotupatia katika kuboresha mazingira rafiki ya kuweza kampuni yetu kufanya biashara ya urahisi. Kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya tunaona tija yake, kwa sababu tulikuwa tuna program ya meli moja kila baada ya miezi mitatu, lakini facility ambazo bandari ya Mtwara inazo na support kutoka kwa viongozi wa mkoa, viongozi wa bandari imetuwezesha kufanya meli mbili na tuna uwezo wa kuweka meli tatu kwa mwezi kwa sababu ya mazingira rafiki ambayo tumeyapata.